Nafikiria Cindy ni mjanja, sio mjanja. Do you know how much money Cindy will have made in 9 months akiwa na mimba TikTok? Imagine Cindy ako na mimba. Imagine. Ikuwe tu kama hiyo anabenta hata kwa 6 months, 7 months vianze kuonekana. My friend, mutachanga. Huh? Hey. We. Nilikuwa naambia King Master usiku udem hapo hakuchora. Hapo ndio pahali peke yake hakuchora. Hapo tu. Hakuchora completely. Na ikiwa mimba kusizi mimba zake za takataka, ikiwa mimba kweli kama anabenta mimba, angetengeneza pesa. Pesa meeting ugudir kama because akona nyota ya kupewa. Number 2, anajua kulia mpaka atoe makamasi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
You be very careful. Sawa? You be very careful kwa sababu leta na nini msalimie umbwa na ni gani? Ha? Lete mtu ameniajiri kazi ya kusalimia. Kuna vitu mingi sana zinanistua hii TikTok. Umejua guys, mchungani na Cindy. Sawa? Mchungani na Cindy. Cindy is into something with this man. Let me just be open today. It is man to man. Sawa? In fact, wacha niamke hapa. Wacha niamke hapa because of something. Nitawaambia mbona nimeamka hapa. Wacha nikae kwa kiti. Leo tutahama mpaka asubuhi. Leo tutahama mpaka asubuhi. Kidogo tu nikuje. Bas, I think niko na kiti mzuri hapa. Si mnaniona? Hakuna light mzuri lakini mnaniona. Okay? Bas. Nimekaa vizuri, nasikia poa. So, nilete kiti hapa kwa sababu dining ilichukua space kwa sitting room. Sitaki sitting room ikuwe ni nini. Ime congest, so nilete hii one seat hapa. Hii nikipata petite fulani ni nyantue. Hapa. Anashika tu hapa. Na nyantupa mwana piga nduru. Ni sawa wapi? Watu wa kijiji waliroga hata sinanga nguvu za kiume siku hizi. Simbao bwana. So, unapata kwamba lakini leo niliamka kama nimembao. Wala lazima nishiake mtu. Leo kama nimembao bwana mpaka nikaenda kuoga wapi? Imebidi niingie OnlyFans. Nitafuta list ya kanini, nikapata Misa and live. So as I was saying, unapata kwamba huyu mwanamke, yani guys, umejua hata malaya anafitanga yeye ni malaya. Are you aware? Are you aware? Are you aware hata malaya anafitanga yeye ni malaya? Are you aware? So kuna ile kitu hii sijui kama ni mimi ndio naona guys, me I want to be honest. Me umejua, me I want to be honest. Hata malaya anafichanga yeye ni malaya. Malaya nyeshangi yeye ni malaya. Okay? Huyu mwanamke wetu brings strange men on camera. Anadinywa, anawachwa. Sijui ni yeye anadinyana ama yeye anadinywa anawachwa. Anadinywa anawachwa, anadinywa anawachwa, anadinywa anawachwa. So, I was in Migori yesterday, okay? I went to meet with some quacks. And happy enough, I met a council of an elder, or council of elders, or an elder there. Na unajua mimi kuna vitu lazima niulize tu, okay? Nikauliza nikuulize wapi nji? Hey. To ni ndrogi ngato ni hii kulala na mtu.
Kuna nini ingine apart from enjoyment? Ndio nikaanza kuelezewa kwamba siku hizi sio kulala tu na mtu, siku hizi ni kuchukua nyota ya mtu. Sawa, siku hizi ni kuchukua nyota ya mtu, si kulala tu na mtu. That is why hiyo video nimepost, nime explain how it happens, so weird. Siku hizi sio kulala tu na mtu. Unapata Cindy amelala na Cindy. Hii mwaka mimi mwenyewe nimempea wanaume 7 au ni wenye mimi nimempea. Wa TikTok hatuwezi hesabu. Ile kapunye ilikuja juzi tukaenda kuona. Ndio hii Janabi amekuja ameenda, King Master amekuja ameenda, ule jamaa ya Dandora amekuja ameenda. Huyu jamaa mwingine anaitwa nani? Ile ilikuja February. Kile kilikuwa kinaitwa nini? Bubalista, sijui Joelista alikuja ameenda. On top of wale wenye nilimpea. This year only. Sasa wakati mwingine nashindwa, ai! Umejua hata malaya anafichanga malaya yake. Malaya hawezi taka ujue yeye ni malaya. Hawezi. Nikasema hapana. Hapa sasa kuna jambo. Because no matter how much loose you are as a woman, kuna vitu hawezi fanya. No matter how much loose, hata kama ni desperate state of being desperate to what extent, kuna vitu huwezi fanya. Kuna vitu unafanyanga tu only if you have a mission and you have something hidden. Wakuvunja bed nani? Ile jamaa ilikuwa inaitwa nani? Nani alivunja kitanda ya Cindy? Turkana Boy. Pia ako kwa hiyo hesabu. There are so many. Sasa nikakaa chini nikasema hapana, lazima tu nijiulize tu, what is the secret behind this thing? What is the secret behind this thing? Okay? So when I asked that person that question, alinielezea vitu zinistua sana. Okay? Vitu zini, we are talking about Kenyan Prince last year kurudi nyuma. We are talking about this year only. Okay? Tunaongelea huu mwaka peke yake. Na nikasema hapana. Unalala na mtu vizuri tu. Anakuambia Collo kuja ni aje poa. Kuja. Nimekupenda bla bla bla, you are my husband, you are... And then you know anajua kusifu hawa watu. Huh? Hao wanafikiria sasa wameangukia. You are my husband, you are mrabujubuju, you are what, you are what, you are what. Anakupea kuma. Akishakupea kuma, nilioji mmoja wao hapa. Zile vitu aliniambia ni kustaajabisha. Kwa hiyo umejua si kuona CD nilimwagia. Mmoja aliniambia alimwaga. Karina, thank you. Mmoja aliniambia alimwaga kwa CD na hakuona hiyo CD kwenye link. So when I say this, I'm very much confident na kitu nasema. Najua. Mmoja aliniambia point blank, Collo, nilimwagia kwa CD na sikuona hiyo CD. Sasa nikaanza kulink up na zile vitu niliambiwa, nikasema wa in the spiritual realm, if you are a spiritual person, in the spiritual realm. Aliniambia, unajua men do open up to fellow men a lot. So men do open up to fellow men a lot. Alimwaga, lakini umejua mwanamke anakufanyia nini? Yeye ndiye anakutolea katika ile sehemu nini ya kupumzika. Akatoa. Akatoa, akamwambia vaa ingine. Sasa unajua wewe akili imechemka, umechoka, au fikiri hii ametoa anapeleka wapi? Unaelewa? Haujui hii CD yenye umemwaga na ametoa amepeleka wapi? Wewe una focus na kama utaamusha next uswage. Maisha yake haiendi poa. Sincerely speaking. Thank you, Karina. Muwezi fikiria Umejua mtu kama udongo swaga na swaga. So by the time ushamwaga, umejua kuna ile a period of weekend, a period of how do we call this? Kukosa nguvu. You know, there's this short period of kukosa nguvu. A very short one ya kukosa nguvu. So ujuangi hiyo kitu ametoa amepeleka wapi? Akili yako haiko hapo. Wewe unafikiria dustbin. Sawa? So unafikirianga tu kama either utaendelea ama utaachia hapo. Lakini juu ile ni nini, tractor inataka uendelee. Na unaendelea pole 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 pole. Mambo yako haiendi vizuri. I swear. Of the 6 men nilipea Cindy, 5 of them, mmoja ameparara sasa amehamia Kitengela huko. Ule pastor naye mnajua venye nilinyanga Cindy, sijui nini ilifanyika. So I don't know. Namuulizanga mpaka leo, what happened to you? Ule pastor ile siku ya birthday yangu. Namuulizanga mpaka sasa, ndugu yangu, what happened to you? Hajielewi. Kila kitu ilisimama, kazi iliisha, kila kitu ilisimama. Everything. Ule mkamba kijana yangu. I don't know where the guy went. Sijui venye jamaa alienda. Ile tulikuwa na Nyakwar Janeko huku tukimwendea. Sijui venye jamaa alienda. Sijui. Ile yenye ilikuwa nataka fame ilinipigia. Ile yenye ilikuwa ile siku tukiwa na Nyako kwa live. Kiniambia ule dem alimtoroka. Kila kitu, sijui alihama na nyumba yake. Sijui anaishi kwa single room huko inaitwa nini? But next to Astral inaitwa nini? Bedsit, no, Benedictus. So wamekuwa wakireach out to me, nasema is okay juu sasa siwezi reach out to Cindy. Number 2, Cindy can never buy advice. Niliona Nyakwar Janeko alijaribu sana. Karina, asante sana. Nyakwar Janeko alijaribu usiku wa manane ku advise Cindy. Cindy can never listen to an advice. So, can never. Hawezi. That is why sisi hatu advising Cindy. Tunapanda guest tunamwambia ukweli ashuke. Because you can never unaharibu nguvu yako na advice Cindy. Alafu then ni kama kupigia mbuzi gitaa. Nikaambia wanaume mimi siwezi enda ku consult because mnajua nitachambwa. Although siogopi mchambo, lakini sitaki drama. Right now sitaki drama. Drama imeni cost a lot, imeni drain, imeni cost familia, so nataka peaceful life. Guess what? Mmoja ukaribu kufa sahi. Guess what? I'm sorry to say this, mmoja ukaribu kufa. Yeah, amekuwa mgonjwa. Kuwa mgonjwa seriously. Udheru. Udheru ni kukonda, okay? Udheru seriously. Yes? Baba, ushapigiwa mayai? Good job. Haya, mwagele rice sasa. Haya, alafu uniweke chai. Good job. Ushapigiwa mayai? Close the door. Bas, go and sit down and eat, okay? Ukimaliza uende watch. Sawa. Wewe type tu uongo hapo. Wewe vitu zingine.
Yummy.
Eat baba. Love you. Jina yangu anapendanga mayai. Sawa. So hapa nje mambo ni mengi yake. Siongelei downgrade, downgrade just okay. Mimi siongelei mtu yote, wewe msianze kusema vitu mwili. Sawa. Lakini watch this thing, watch this space. Niliwaambia last week that this week things might take a different turn. Mkadhani ni jokes. Okay? Yeah. Si ati nimenyamaza TikTok sijui vitu. Unajua vitu zenye hata ningekwambia hapo nitastuka. Okay? Kuna siku Nyako alikuwa live. Unajua mimi pia napendaga ku watch Nyako chini ya maji akiomba, because Nyako everything to her is gift. Nyako always talk about gift. Hata wakati Gift, gift, sijui gift, sijui gift, sijui gift. I don't know, market be useless women for a living. Nyako is about gift, gift. Hakuna kitu Nyako anaongelea kwa life yake. Gift, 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 gift. So akasema kwamba ametoka Mombasa.
N N N A N N A
Ile Waganga Chronicles, I was picking points. Na akasema kwamba kuna mtu anakuja kukufa TikTok. Na come daddy, come back. Hey. Maliza kukula haraka. Eat. Na wakati huyu jamaa alinipigia simu ati yeye ni mgonjwa sana. Tukue careful manzi, tukue careful. Sasa hata heri ukose nguvu za kiume kuliko kulala na hawa TikTokers. Nyota yako itachukuliwa, utakuwa mtu useless in the society. Maisha yao haiendi poa. Get it from me. Get it from me. Get it from me. Haiendi poa. Hata Nathaniel amejaribu sana. King Master has tried to grow. Eyes. Eyes. King Master has really tried. Akijaribu hii inaanguka. Akipata hii inawachwa. Akifanya hii. Ai. Guys, King Master could have been very far. King Master could have been very far. Truth be said, mi sikupangi. King Master could have been ai. Ile support King Master amepata. King Master angekuwa mbali sana. Look at Don Gray, maze. Look at Don Gray. Look at ule pastor, ule mkamba nilipea zindi. Na ule mluya alimdinya siku birthday yangu. Ameparara siku hizi. Ameparara. The guy used to dress so well. What happened? What happened? What happened? I'm only asking. What happened? What happened?
I like me, mommy.
Watch out this Janabi person.
Be mommy.
Hey, son, stop. Stop, stop.
You
Watch out this Janabi person in the next couple of weeks to month. Okay? Watch out. That is why,
I love you, mommy.
stop. There's a friend of mine hapa TikToker wenyu.
I love you, mommy.
Ananiambia Collo niunganishe na huyu dem. Mimi nilimwambia point blank.
And I mommy.
Ndugu yangu umepotea. Ndugu yangu umepotea. Sisi ni malaya lakini ukiona mtu malaya lali na yeye.
Sai.
Sawa sawa. Nilimwambia ukweli, sisi ni malaya. Lakini ukiona mtu malaya lale na yeye, ndugu yangu umepotea. Sawa sawa. So mambo ni mengi sana hii TikTok guys. Vijana, collect very fast, collect them. One by one, good. One by one ukiweka kwa sahani haraka kama nikuje. Mshiba, si ndio? One by one very fast. Kinaokota haraka sana. Kinamwaga mayai kwa kitanda. One by one very fast. Cheki venye amefanya kitanda yangu.
9 1
Fanya haraka.
9 1 9 1
Alafu shuke, shuka, shuka, shuka. Shuka, shuka, calm down wewe haraka. Calm down, calm down, come kuja hapa. Come sit here. Lavender. Lavender. Niletee hiyo mati yao ya kukula. Wewe shuka hapo haraka. Kuja, kuja ukae hapa. Just 1 minute, 1 minute tuendelee. Just a minute. Tuendelee. Sina haraka. Kama kuna haraka unaweza enda urudi baadaye. Okay. Breakfast in bed. Ako na breakfast in bed. Huyu ni rich kid. Rich kid to a poor dad. Babake hana kitu lakini kijana ako na kitu. Umepata mati yake?
Mommy.
So, Niletee mati ya red. Unaona hiyo mati ya kukula? Ile tunamtandikianga chini, leta hiyo ya red. Come here, come here, haraka, shika hii kwanza. Ukijaribu mwage hapo hawi, anga na padi. You should know how we do it. Come sit down here. Sawa sawa, umeweka chai?
Chai ishaiva, nipake mkate aje.
Kama tu ya jana iko sawa. Come here, come sit here. Na unakuja haraka. Shuka, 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 kaa hapa. Nikujaribu kuona kupanda kwa kitanda tena. Sit down. Close the door first. Huyu anasikianga instructions kama kitu kingine. Haya, sit down, sit down, sit down, sit down, sit down, sit down. Good. Nikupata umeamuka hapo. Sawa. Water is here. Huyu namlea hivyo. Juu sasa nitamlea aje ingine? Design nyingine nitamlea naye, mimi sina kitu. Sawa. So, a lot of things are happening. Now, me, I want to caution men. Wacheni kulala na Cindy. I just want to caution men. You know me, with me, I say the truth. Wacheni kulala na Cindy. Siku hizi sio ngono peke yake. Okay? Siku hizi sio ngono peke yake. Ni mengi sana yanaendelea. Stop. Wewe unaona sasa kama Janabi ameenda kulala na yeye, ameshatoka ameenda Kisumu, anataka kwenda Kisumu. Stop kulala na huyu mwanamke. I'm telling you for free. For free. For free. Umejua hii TikTok kuna mambo mengine watu wanaogopanga kusema kwa sababu watatukanwa. Mimi hakuna matusi sijatukanwa. Unalala na mtu maisha yako inarudi na sambaratika. Look at Don Gray venye all of a sudden. Soul ties, soul ties. Lakini sasa soul ties ni ya waganga. Waganga wanachukua muda. Umeona hiyo video nimepost venye nimeelezea venye inafanyangwa. Unaenda kulala na mtu. Let me give you a brief, okay? Unamwaga kwa CD. CD inapotea. CD inapotea. Unaenda kulala na mtu, anakwambia nimwagie kwa tumbo ama usinimwagie ndani, mwaga CD kiango. Wewe kama withdrawal master, you have PhD in withdrawal and ejaculation. Unamwaga kwa tumbo yake. Anakwambia usijali, nitapanguza tu. Ako na kitambaa. Ako na kitambaa hapo kando. Anachukua anapanguza vizuri hiyo kitambaa huoni. Hiyo kitambaa huoni. You done?
No.
Hiyo kitambaa huoni. Kitu unaona next ni maisha naenda hivi hivi, hivi ni ndinji. Ibedo confuse ichalo raura. Nawaambia ukweli. Nawaambia ukweli, ni ile tu hawezi kuja kusema kwa kamera. Anakwambia nimwagie, nimwagie kwa haga. Look at this one. Hii siku hizi mtu ana dance kwa live makende kama mwende wazimu. Look at this one.
Say my name, my nigga.
Broke man baby.
Who is broke man? Who is broke?
How are you? How are you?
Who is broke? You or me? Do I look like broke?
No, I have not said you are broke.
Yeah.
Okay?
Yeah.
But you belong to the Broke Men Association of Kenya, led by Your Excellency.
Which excellency?
Yellow.
I was out there a long time ago, okay?
Yellow.
Huh?
I was
Umejua King Master, I told you and I still want to tell you one thing.
Yellow.
Mi naona ukirudia CD bila wewe kujua.
Yellow.
Never.
Nimekuambia asubuhi kama nimeamka sina usingizi.
It will never,
Nimeona ukirudia Cindy bila wewe kujua. Hautajua kama umerudi.
it will never be me.
Haya. Watch the pace baby.
Hata uchukue kamote. Eh? Ukoroge. Hata ufanye nini? Hata ubaki na mguu moja hadi uweke hivi. Never.
What?
Haya. Watch this space baby. Si unajua mimi naye sidanganyangi. Na nilikuambia jana usiku around 3 am. Nikakwambia
Yeah, I'm telling you.
that hautajua.
Telling you that.
Hautajua.
Yeah. Aya, we
Umejua saa hii picha yako, picha baba.
piga ngoja, ngoja.
Ni waya ma.
Piga story na watu wako, wacha nicheze game alafu then nitarudi. Do you want to question me?
Si tunaweza cheza game. Hata mimi naweza cheza game. Kwani unadhani mimi sitaki coins?
No, no, no. Wacha nicheze game na Nyaku kwanza alafu nitarudi question me. Unataka question, nitakujibu.
Ah, mimi maswali zangu zimeisha.
Aya, sawa, thanks.
Up down.
Wacha tuendelee. Sasa anakuambia nimwagie kwa matako. Baby usimwage ndani please, usikae ndani, usimwage ndani, usikae ndani. Nakwambia mwaga kwa matako. Wewe na wewe juu ni Kinuthia. Juu ni Kinuthia unamwaga. Unamwaga tiu. Ah!
1 A B C N D 8
What comes next? Nakwambia usijali nitapanguza.
8.
Kakitambaa kanatolewa kando ya kitanda. Yani strategically ana reach out hivi, anatoa kitambaa safi.
Yes.
Anapanguza kwanza side moja hiyo kitambaa. What daddy? Side na, and I want you to listen to this. Side moja hiyo kitambaa inakupanguza. Alafu ana fold hivi. Okay? Kenem nikome. Ana fold hivi, alafu side moja anajipanguza nayo hivi. Vizuri pale kwenye ulimwagia. Wewe unafikiria venye huyu James ni msafi. You know, satanically, wewe unaona venye wa, sia Mungu amenipea mtu msafi. Kidogo, Lavender. Hebu toa hiyo extension na hiyo charger yenye iko ndani ulete, unisaidie nayo tafadhali.
Mama. Yes, sir.
What do you see next? You know guys, I'm telling you from the horse's mouth. One of these guy narrated to me, sitaki kutaja ni nani, exactly what transpired that night. It was more of ushetani, devil thing than reality. Sikudanganyi. Hawezi sema kwa kamera, mimi naye na nimejua sikupangi mtu yote. That is what happened that night. Kuanzia mpaka saa hii huyu jamaa maisha yake sa ajaribu ina fail. Aweki ina fail.
Mama.
Asante. Akijaribu hii ina fail. Akijaribu hii ina fail. Akijaribu hii ina fail. Akijaribu hii ina fail. Sasa nikamuuliza, Unajua siku hizi kwanza ni kubaya. Waganga wanagangua anything for money. Siku hizi ni kubaya, si kama kitambo. Kitambo tulikuwa tunaogopa tu Wakamba peke yake, akikwambia utaona. Ina charge, si ndio? Sawa. Mkamba akikwambia utaona ndio tulikuwa tunaogopa siku hizi. So ikaenda pole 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 pole. Nikauliza huyu jamaa, na sasa wewe unaona aje? Akasema sikiza hii, sikiza hivi sasa vizuri. You know, maybe sasa wacha niwaambie ukweli. Nodhike Jalemo alienda kwa muombaji. Muombaji akamwambia, nitinya komane ndogo, kuna msichana ulilala na yeye. Unasikia sasa where he, because nilimuuliza wewe ulijua aje? Wewe ulijua aje hii maneno? How did you know this thing that this and this person did this to you? Niti, unajua kuna wale waombaji wa ushago, wale wanasemanga ukweli as it is. Nitinya koma ne ndogo.
Boy, you leta tu guys, one second. Leta tu. Na sasa huyu siende acheze kwa sitting room, si atachomeka hapa. Nisaidie hiyo stool. Unaona hiyo stool iko hapo kwa kitchen? Nisaidie. Hawi, wewe unafunga mlango aje? Na unafunga kama nani kwanza? Sawa, pole pole tu guys. Mtu ako na haraka anaweza enda. Sisi hatuna haraka, hatuna maisha sisi. Hizo mkate zote. Kuna mkate yako imepotea? Kuna mkate yako imepotea? Penja penja, nauliza tu. Nikiulizo. Is there your bread that is lost? Niletee. Kinasumbua huyu. Laventa. Niletee kachai kadogo na mkate hujapaka anything nipe huyu. Haya. Close the door. Sawa. Stop, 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 stop. Umemsumbua, lakini haina, unajua namsumbua na respect, sawa? Yeah, kwa sababu but she's at work, so lazima tu. So huyu muombaji akamwambia alioenda game Kodiaga. Game Kodiaga kuna muombaji fulani, kama nyinyi mnatoka game mnamjua. Watu wa game mnajua. Aliniambia alienda game. Sawa. Ati bado melon. Sawa. So akamwambia kuna msichana ulilala naye, alifanya hivi na hivi na hivi. Kama unatoka game unamjua, watu wa game wanajua muombaji fulani ya kugame. You guys know. Ah, ne, omera ni kichwa kubwa, toka toka toka. Ukangi ni chanda kai. Enda watch cartoon. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Niwe naambia, si tunaambia mtu mwenye kwa nje, niwe naambia. Bye bye. Sawa. And nikamtumia, alikuwa anataka sijui 5000, nilikuwa na 3100. Nikamtumia 3030 bob ya kutoa. Mwando arudi game tena. Sawa. Kwa sababu things are not working well for him. Na I told you ngono ni spiritual. Na ngono kuna vitu mtu anakufunga nayo sana.
Okay. The one in you.
Guys, mtabidi mmeelewa, I am a parent, okay? A single parent for that matter. So my son cannot sit anywhere
You.
far away from me. So utaelewa tu. So hata nikifungua TV huko atakuja hapa, nikifungua TV hapa atakuja huku kwenye nimeweka. Sawa, so muelewe tu. Nikamuuliza what is the way forward, akaniambia Collo, ebu wewe unajuanga vitu mingi TikTok, hebu angalia maisha ya hawa watu wengine pia kama iko sawa. Nikamwambia ndugu yangu, mimi mwenyewe kuna rafiki yangu siku hizi namhurumia sana, nilimpea huyo nini alipoteanga sana sana sana. That thing pains me a lot.
You toy, the toy.
Haya, come for your tea. Asante. Come for your tea. Where? Yummy. Nifungulie mdomo mea. So it's ang na padi. Hebu fungua mdomo. Ati au. Au kitu gani? Unajua mkate ni pesa ngapi alafu unakataa? Salimia Liz, Liz mgani? So, guys, be very careful. Okay? You see, I tell people every day that these TikTokers can do something to you that you can never imagine. I was giving you a story last week. Simple story too of how a certain ubaya, nikisema tu hivi mtu anajijua, nikiguza tu hivi story hivi atasema namuongeleleanga. How some gifters on this platform
9,
are struggling with life.
9,
I was telling you a story.
about.
Jina yako inatajwa kwa mganga asubuhi, lunch na supper every day for 14 days.
5, 6, 7,
Utakuwa successful?
9, and 10.
Utakuwa successful?
And 10.
Will you be successful? That is what is happening. That is the same story I'm giving you now sasa. Huyu jamaa aliambiwa huko game, venye alienda game akaambiwa ni timu msichana ulilala na yeye,
T U D
alichukua liquids zako za mwili. Alichukua liquids zako za mwili, akaenda akafanya 1 2 3. Akakunyakua. Akakunya. King Master has tried. King Master amejaribu. Ni liquid. Oh, ni fluid. Yeah, hey, yeah. Sasa mi hata sasa sina fluid. Sasa mi sinajua liquid. Huh? Si bado ni maji ama nyinyi mnatoa maziwa? Ha? Ziet. Mnatoa maziwa ama? Ha? Njeri, yako natoa maziwa?
Ba, ba, ba,
So King Master has tried, and also
ba, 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 ba.
King Master Riek. King Master ni mjanja kidogo.
Oh.
Hakuna kuenda, hakuna kuenda, you are eating. Eating sugar hapa. Hakuna kitu unaenda. Unaenda wapi? Bora hukuenda hiyo time nyingine. Sikuachilii ndugu yangu. Aenda, bye bye. Enda. Enda. Bye bye. Hata sekunde moja. Hujaenda? Hata sekunde moja haitaisha kabla urudi. Sawa. King Master amejaribu. King Master has really tried. Otherwise, kama yeye pia sio kutembelea nyumbani hapa na pale. Umejua? This is just like a business. Biashara inatengenezwa. Usipotengeneza biashara yako, utakuwa unauzia jirani yako wewe na mimi ndugu yako. Those who have business know what I mean. Wafanya biashara wanajua nini naongelelea. Sawa? Those who have business know what I'm talking about. Lazima ni I think me I love TikTok. Kuna mtu alimuadvise kimbia nyumbani. Kimbia nyumbani ufanye 1 2 3. Kaumenya asiti kama. But that is why you see he has remained the way he is.
A
Otherwise,
Y No, no, my A, B, C.
kuna mtu alimchanua. Uzuri wa TikTok ni hata venye naongea hapa kuna mtu atakuja kwa inbox akwambia kwa ufanye hivi na hivi na hivi. Sawa? Kuna mtu alimchanua na yeye ndio mtu alimsaidia. Ili alimsaidia big time. Mtu aliambia King Master aende ushago alimsaidia big time. Big time. Because otherwise mumejua vizuri venye King Master angekuwa. Kama sahi bado nang'ang'ana napata mama naenda mama naenda mno. Lakini sababu kuu ni Jennifer na Nyakwar. Hiyo nani alimwambia? Sababu kuu yenye hao mama wake wanaenda ni Jennifer Nyakwar Janeko.
B, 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 B. One. Okay.
Msijali. Si mlisema free lease, free lease, free lease. Si ndio mlisema? Ama si nyinyi? Sasa ndio yako the effects, the consequence. Si mlisema, nakumbukanga sana kila mtu free lease, free lease, free lease, free lease, free lease, free lease. Ndio yako. Sasa msoee, soea my friend. Ha. Nini mlikuwa mnaandika comment section? Kama sio Jennifer na Nyakwar, King Master sasa angekuwa somewhere better. Last week we gave you a story. King Master gave you a story how the two have been backbiting him so bad. Hata pahali wanauza nguo za Akai sahi, King Master ndio alikuwa anauza hizo nguo. Wale nao wakaenda wakaharibu huko.
Chukua hizo nguo ndio wao ndio wanauza. King Master akawa ka. So juzi King Master alikuwa ana explain. Sijui alikuwa analipa 10,000 per day. King Master wewe ni fala. King Master alikuwa live juzi akisema ati, mnakumbuka? Ati alikuwa analipwa 10,000 per day. 10,000 per day gani? Kama nguo huwezi uza hata more than 2000, nani anakupea 10,000? Lakini TikTok mnaonanga watu ni mafala. Mnaonanga watu ni maduanzi. Kampuni gani itakupea hata 10,000 per day? Kwani what is the cost of sales? Huh? Una yeye. Watu wa kwao ni kama wanamuita. Umejua vitu zingine ni wale ni kama walienda wakafikiria pesa ni mingi. Sawa? Na NBB mara kuombe hawa. Hizi vitu naendea moja moja, si uchote mara moja ulete. Anyway. Sasa nitafanya. Zimeshika, si ndio? Zimeshika. Sasa hii ni kazi gani anafanya? Imagine anaenda zile castle. Those things children used to build castle with. One by one. Ataimba hapa bebe mpaka mwaka gani? Amebeba moja, ngoja uone. Amebeba moja. Just check. Ona. Anaziendea moja moja. Na venye ziko gunia mzima. Sometimes anaga tu mtoto. Nasema tu heri even mimi ni adult. So mambo ni mengi. Ndugu yangu, huwezi beba hizi vitu mara moja? Mambo ni mengi. Mambo ni mengi guys. Ni vizi tutaki kusema zingine. Something Don King said ni venye umejua Don King pia kuna mama fulani tu kama mimi, so sitakangi vibe zake. Sijai kuwa na vibe za huyu jamaa. Lakini kuna kitu alisema ilikuwa ukweli. Sawa. Kuna kitu tu alisema ilikuwa ukweli. Nile tu umejua pia TikTok watu wana upinzani ni mwingi. TikTok kwanza, the moment umeguza ukweli, kila mtu atakupinga. Upinzani ni mwingi sana. Okay? But Don King said something that was making, siwezi rudia kwa live yangu. Lakini enda utafuta recording, kuna kitu alisema ni ukweli pahali. Kwa sababu wacha nimuulize pole pole. Kitu moja inaweza ongelewa kila siku kama haiko. Siku hizi sitaki drama lakini Do you know, do you guys what do you know what do you know what do you know what no do you know what Don King went to do at Cindy's place? Are you aware? Tumeona kikombe ni sawa. Are you aware? Nani anajua?
That's the best.
We long distance trader. Long distance trader anaendea product one by one. Mimi hata nimechoka kuorganize story.
Tuachane na hiyo story. We? Nyako alisema kuna mtu atakufa hii TikTok. Na mimi naona ni kama mtu anakufa. I don't know why. Mpatie mchana hesabu. I don't know why. Nafikiria mbali mimi. Mmoja nafikiria mbali mimi sana. Juu Don King alienda kufanya nini kwa Cindy? Na naenda aje hata sio rafiki ya Cindy. Don King is not even Cindy's friend. Nyamera bebe bebe magango. Wewe sasa enda uende ucheze huko. Ai bwana. Hautaimba hapa. Kwani ai? Hii nyumba ni kubwa bwana. Enda uimbe huku nje. Anisikia? Don King sio rafiki ya Cindy. What convincing power did he has? Did he had? Did he had to convince Cindy to go visit him? Ha. Did he have her sad?
Soda.
Huyu ananipea zile vibes za nyanyau nyanyau. Ananipea hizo vibes za nyanya. Siwezi lock mlango, atalipiga nduru hapo kwa mlango vibaya sana. Let him play. Ananipea zile vibes za nyanyau nyanyau. Mpe game acheze no. Hata TV iko on lakini siwezi mwekea cartoon. Cartoon iko huko mbele kwa sitting room. Kama hawezi watch huko, wacha bebe bebe hapa. Sisi we are taking juu. Sawa. So nimechoka. Nimechoka kuongelea stori za watu. Acha niongelee stori zangu. Peleka mtoto Montessori. Hizo ni wapi? Hizo ni where? Ha? Hizo ni where? Montessori ni wapi sasa? Hapo nikimpeleka atarudi akiwa adult ama? Atarudi akiwa 18 years ama? Ah, international school. Ah, mimi nilisoma huko nini bwana, huko Aseko kwenye adabu kwa kijiji. And I succeeded. Sijui Montessori nitajua wapi? Na nimetoka ushago juzi. Mimi mwenyewe kama sikuenda hata high school. Kichwa kama baluni ya. You see, let me tell you what I was doing. Let me just tell you what I was doing. Hawi apendangi mtu kucheza na vitu zake. Okay? So my nanny's child is also here. I told her to come with the kid, at least play with this one, to they eat together and do everything. So this boy analeta vitu zake za kucheza zote hapa. Ile ule asicheze na anything. That is what he's doing. Next ni baiskeli anaingiza hapa sasa, sikudanganyi. In the next few seconds ni baiskeli ataingiza hapa. Atakuwa amempiga 10 nil. That is what he's doing. Hawe atakangi mtu aguze vitu zake. You cannot play with Hawi's things. Huwezi. Amezijaza hapa. Nimejua nimekuwa nikisema bebe ni nini? Unaona vile zinakuja? Zinakuja tu one by one. Sikudanganyi.
Hivyo ndio inakuanga. Bora hujampeleka shule 2 years. 2 years nipeleke shule. Atafika form 4 next year ama? Next year atakuwa form 4. Ha? Ama? Teach him how to share. To share what? Nimekwambia ni baiskeli inaletwa. Bring the bicycle. Nimweke shule alafu next year ataingia form 4. Tabia zako ni labda. Me, I don't share my things. Hey, hey. I don't share my things. That is with me. Hiyo naye ni ukweli, I swear. The only behavior amechukua kwangu is wisdom na tabia yangu. How is very wise. How he can count 30 to 1 in a reverse mode. Hata mimi siwezi, siku hizi nimechoka. 30, 29, 28, 27, 25, 26, 24, 21, 23, 20 mpaka 1. Lakini mi siwezi sana sio. I cannot share my things. You share my with who? Teach him how to share. How, if me I don't share, how am I going to teach him how to share? He will learn things when he grows. Okay? Ndugu yangu, jambo? Si zimetosha, wacha ingine achezee kidogo tafadhali. Sawa. Me, the only thing I share is inches. Naweza share na hey, mimi nikawia mdinyo guys, sitaanza kuongelea mdinyo ni mbao hapa. Leo nimeamka kama nimembao nikafikiria, kwani shetani za ngono zimeniandama? Nimeamka kama nimembao na akili iko tu kwa kinembe nikasema wa yenyewe heartbreak is real. So this one ako na hiyo tabia yangu. He cannot share anything. He cannot. How ako na ile tabia anakula na serviette. I don't know where he got it. Any chakula ikimwagika hapa nanunuanga serviette almost every day because hiyo serviette hatumii tena. Sasa hii ni maisha gani? Mimi mwenyewe hiyo pesa ya serviette ningekuwa nimemsaidia nayo pahali. 2 years okay, mpeleke shule.
I want you to
2 years. 2 years nipeleke shule, alafu kesho na graduate ama? No matter how much he start learning earlier, hata why graduate in the recent future. Hakuna. He has 3 years to waste in preschool, 3 years to waste in early in ECD, another 8, sijui how many, education is just useless.
Oh,
He has more than 5 years to waste hapa in ECD, ABCD na takataka zote.
oh, no.
Sawa sawa. Simpeleki playgroup. Si anacheza kwa nyuma, nitapeleka huko PP1. Hakuna play napeleka mtoto wangu. Hakuna. And you know me, I'm a teacher. I used to teach, so I know the tactics I'm going to use. Siwezi. Siwezi. Sasa nitapeleka mtoto playgroup. Alafu anacheza kwa nyumba, sasa anajua kuandika, anajua anything. PP1 direct. Hiyo ujinga siwezi fanya. Mimi niliingia class 1. No, nursery, the year 2007 I was in nursery. The year 2007 I was in nursery. Niliingia kitambo hakukuwa na sijui PP1, PP2, PP3, PP4, PP5, sijui final, grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, takataka. 2007 nilipelekwa nursery direct.
No,
Madam Damaris was my class teacher.
I want you 7.
From 2007 to the year 2017 when I was in form 3 nilikuwa number 1.
Bill and Bill.
Okay? Nilikuwa mpaka 2017 nikiwa form 3 nilikuwa number 1.
Bill, Bill.
Nikaanza kuishi peke yangu form 3 third term. Hapo that is when sasa number 1 itoka kidogo nikakuwa number 3. But I was index 2 in form 4. I was index 1, I was number 2 in Ugunja Ward, Siaya County. Nilisoma, usinione hivi. Haya. Haya, mnanionanga kama Kinuthia. Nimesoma bwana. Ni ile tu sasa Kenya unasoma unaenda wapi? Ha? Unasoma unaenda? Kama Moody Awori ako kwa serikali. Wycliffe Oparanya ako kwa serikali. James Orengo ako kwa serikali. Unasoma unaenda wapi? Ha? Kama Ababu Namwamba Kabando wa Kabando bado ako kwa serikali.
Utafanya nini? Utafanya nini? Hakuna? How many of you here are learned? Akina Francis Atwoli are still wanakufia kwa serikali. Sasa wewe utafanya? Hii Kenya ili ukuwe mkora. Hakuna kitu kingine. How many doctors are selling water kwa mkokoteni? Ndugu yangu, sisi vitu umezisomba sana. Hey. How many doctors are selling water kwa mkokoteni? How many nurses are selling nini mayai kwa tray? Huh? How many degree holders are randarandering in town with CVs left, right and center? And then unfortunately when you go abroad, the education system ya Kenya na venye umeng'ang'ana yote becomes useless. You start again. You can imagine how painful is it in Kenya. Tell me mtu wako US mwenye anatumia course ya Kenya kusoma kufanya kazi US, hakuna? Nobody. Hakuna mtu wako US anafanya kazi ya maana yenye anatumia ati education ya Kenya. Nothing. Kenyan certificates are only useful in Kenya. The moment you go across the boundaries, it becomes totally useless. Kenya nataka ile kilia sindi ya kutoa makamasi na kumboka na nini na utakuwa hivyo tu. Hata ufanye nursing aje Kenya, you will never be a nurse in US. Hakuna, utaenda huko tena usome nurse ingine on top of nurse ya Kenya. Hata ukue aje nani Kenya, ukienda huko you sawa. So saa zingine tu hii masomo ya Kenya inakuwa painful sana. Sawa. Masomo ya Kenya saa zingine inakuwa painful sana, painful sana. Unang'ang'ana na mtoto wako hapa anaamua kuuza maji after degree because hakuna kazi. Oh, hakuna kazi. Kazi iko wapi? Kazi niambie kwenye kazi iko. Hatungekuwa hapa sahi. Watu 1900 whatever. Well, we couldn't have been here. Hatungekuwa hapa. Na kitu ya uchungu kabisa, the to live can end anytime. Hakuna kitu inaniumanga kama hiyo. The same life you are struggling to live can end anytime. That is why I tell people hamna maisha. Hakuna maisha. Time, anytime. The same life umeng'ang'ana kulive. Unalala njaa kia, una save, unafanya nini? Pa! Ni hao umetuacha na fahamu. Hizo ndio vitu tutakuwa tunacheza. Sawa? So ni ngumu saa zingine guys. Ni ngumu sana. It is so bad but so I was a bright child. My son has really copied some of my wale walifanya genetics form 4. Okay? Walifanya genetics form 4, chromosomal mutation. Ama hamkusoma? Ama hamkwenda shule? Pole pole pole. Ha? Hamkusoma? Amechukua exact. Amechukua exact behavior zangu. How he cannot share anything. Hawezi ajui hata kushare. Alafu umejua he has been living alone in the house with no child. So hajui ya huyu anafaa kwa yake na yake pia ni ya huyu. Hakuna. So, but I'm trying as a father, I'm trying. Okay? Nilipatia madhake permission kwanza akaekae nje. Yeah, hiyo pressure kidogo alikuwa nayo isha. Unajua sometimes pia I understand these young ladies without exposure. Kama jadinywa kwingine, hai atakusumbua. So wacha akaekae huko kidogo for the time being. Sawa. Yeah, because it comes guys, sometimes you ask yourself what exactly is missing. Unapata ni exposure. Yeah, you have what can sustain somebody. You have what can sustain you. But then the exposure thing is missing. So unawacha kidogo ukidinyudinywe left, right, center, bas. Nita move on maisha siku nyingine. Sawa. But always choose yourself. Very important. Choose yourself. Choose your, nobody cares. Nobody cares about sijui Kenya hiyo tumetoka mbali na nani. Utaibishwa usituke. Women kwanza kidogo niseme. Kwanza wanawake siku hizi. Ha?
Wanakuzika, wanarudi na basi ya Nairobi. Forgotten. Shauri yako. Unazikwa hii saa hii, anarudi na basi ya Nairobi. Hiyo basi ilileta maiti ndiye anarudi nayo. Ashamalizana. Next ni nini, Kivua kwa inbox. Anataka kwenda kupewa. So choose yourself always, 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 always. Hiyo energy una pump kwa msee, jipampie, utakuwa mbali. Utakuwa mbali. Okay, ndio mbali. So I've learned a lot in the middle of all this crisis. Choose yourself always and always. Hautang'ang'ana hata ukiachwa heartbreak huwezi kupiga, because at the end of the day unaweka mtu kwa roho, kwani ni mamako? Ha? Ni mamako? Ni mamako? Ama? Ni mamako ama? Unawachwa unakonda venye nilikonda juu unaweka mtu kwa roho. Mimi saa hii kitu yenye kwa roho ni pesa. Pesa. Pesa, pesa, pesa. Juu sasa what will happen? Jana King Master alikuwa ananiambia kitu yenye ili make sense. Guys, wacha niwaambie ukweli. Nilikuwa nafikiria Cindy ni mjanja, sio mjanja. Do you know how much money Cindy will have made in 9 months akiwa na mimba TikTok? Imagine Cindy ako na mimba. Imagine. Ikuwe tu kama hiyo anabenta hata kwa 6 months, 7 months vianze kuonekana. My friend, mutachanga. Huh? Hey. We. Nilikuwa naambia King Master usiku udem hapo hakuchora. Hapo ndio pahali peke yake hakuchora. Hapo tu. Hakuchora completely. Na ikiwa mimba kusizi mimba zake za takataka, ikiwa mimba kweli kama anabenta mimba, angetengeneza pesa. Pesa meeting ugudir kama, because akona nyota ya kupewa. Number 2, anajua kulia mpaka atoe makamasi. Bas. See this, don't worry, I will cater for everything. Eh? Na ukiwa na mimba unatafuta tu kwa daktari mmoja anakufikia document. Mimba kuna complications mingi. So anaenda kuzilana zote, anajua gani inaweza work na mimi, gani inaweza nunuliwa TikTok. Ikayo kweli anatafuta daktari. I'm telling you. Anatafuta daktari kamoja kajanja. Kazi ya daktari ni kumwandikia hizo certificates, receipts na medical reports. Kwambia hii huyu mtoto ako na nini? Mtoto amelie low in the ovary. Hiyo inaitwaje? When a child lies near the cervix during gestation. Hiyo inaitwaje? Madaktari. Kwani mhamu kusoma JKUAT? Mtoto kama amelala karibu na cervix inaitwaje? Wa. Hiyo tunanifollow ni madanda. Wa. Mtu anaandika ectopic, mtu anaandika ectopic. Unaandika tu hata hujui inaitwa nini. Haya. When the placenta is lying pale kwa cervix ni inaitwaje? Ukiwa na mimba? When the placenta imelie pale kwa cervix inaitwaje? How do you call that situation? At gestation. Wa. Anyway, hizo ndio vitu angekuwa anafanya. Anasema ameambiwa placenta iko chini. Yaani shit, ule dema hakuchora. Angetengeneza, angebuy nyumba. Angenunua nyumba. Serious, angenunua nyumba. Angenunua nyumba. Angenunua nyumba. Because anatafuta daktari mwenye anajua.
Anasema ni embryo, I think embryo blood, yeah. Shida ndio hii. Sijui nini watu wanachanga. Kidogo kidogo ameanguka kwa stairs. Seti ameanguka mpaka faint kwa stairs. The same doctor. Angetengeneza pesa. Pesa matelulu kama hii pesa. Lakini umejua hiyo inataka akili smart. Akili smart. Akili yenyewe you calculate the impact, not action. Hiyo akili ina focusing na impact. Venye watu watasema uko na jibu. Then you talk less. Sawa sawa. Unborn baby 3 crores. Do we care? It is we are chasing unborn baby of poverty. Huh? Hii Kenya you still care about the unborn. Huh? Sasa hakuchora. Hakuchora, otherwise it would have been the best. Lakini juu ya advisors. Advisor wa sisi mnajua ni kina nani? Shinedu, Shebedu. Hao ndio ma-advisors. Uongee. Uongee. Wewe ni mkora. Mimi ni mwenye ni mkora. Si mimi naye ni mkora tangu kitambo najua tu. Hao ndio advisors. Sasa advisor mwenyewe hata hana advice. That is the problem. Ati apoyo. Watu kama hao. Boskani mwenye hata jai kanyaga Kenya ndio advisors. Hata jui. Hao ndio anasinga tu Kenya kwa TikTok. Hao ndio advisors. So atafuta tu mkora moja. Ai bana, that lady can mint millions online bana. Anaweza iba yenye hata by the time watu wanafikiria ni wizi. Ai bana. That girl already has a house somewhere. Sikudanganyi. Sikudanganyi bana. Ai. By the time 9 months inafika, wacha mtoto azaliwe kwanza. By the time 9 months inagonga tu nding. Nding. Pesa chelulu. Alafu mtoto azaliwa tu hivi. Anaanza. Mtoto apumui usiku wa manane, hana pesa kwenda usiku, watu wanachanga haraka haraka. Na anapiga bautana hapo nyuma kwa yule daktari wake haraka. Lazwa hapo. Haraka haraka kitu kidogo hivi, pap. Nini? Mimi nakuanga mkora akili yenyewe. Hivyo ndio mtu angekuwa anafanya because hakuna ile damu ya nyota ya kupewa. So inatakanga ukora. If you are too smart, you become too successful. You see, somebody like Kenyan Prince. Kenyan Prince hana gari hata moja. Lakini what he does, you think he has everything because of anajua PR. He knows PR na ameivia PR kama kitu ingine. Ameivia PR kama kitu ingine. Okay? Sasa mtu kama huyo anajua kusurvive. That is why people send money to him in the name of forex. Because they, kama huyu mtu akona Audi, akona Harrier, akona nini, akona Benz, akona convertible, akona nini, akona nini, akona nini. Why not me? Unatuma 3,000. Kinuthia. Natuma 3,000. Natuma 5,000. How many people send that money? How many? Unatuma 100,000. Then hiyo team yake ni wajanja. They know how to showcase their PR. Ndio Forex inalipa. Unaenda pale kuna charity kubwa unatoa 100,000. Guy, nyinyi, haki nyinyi si wakorabu. Mimi naona tunanifull ni matanda. Nyinyi mkajua vile vitu kama hizo zinafanyangwa. Do you know how those things normally take place? Hi. Hizo vitu zinapangangwa. Zinapangangwa mbaya sana. Ni kama politics. Unataka kusimama MCA kwa kijiji na kuna kanisa iko na rambe. Unatuma watu wako na 3 million. That is what William Ruto does. Rais ametoa 3 million. Hey, huyu ndio rais, huyu ndio rais. Wote sio wakora. Mimi naona hii Kenya watu sio wakora. Sio wakora kabisa. As in people still nini? Follow the doctrines of good faith. Utmost good faith. No?
Ninyamaze, vitu zingine mtaliuza nimejulia wapi? Let me keep quiet. DCI kuna siku hizi DCI wanakula kukula. Siku hizi. Shida DCI gani? Enda uibe 4 million uone kama hutaachiliwa. Hakuna DCI itakupeleka. Iba 10 million ama 20 million uone. Tumia 2 million only kumaliza kesi. Pia DCI mwingine half a million, half a million. Wote kesi kaput. File inapotea kwa koti. Yawa nyinyi hao sio wako. Nyinyi mjui ile kwa hapa Kenya bwana. Hamwezi elewa. File inapotezangwa kwa koti haraka. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Cheki ameenda kuchukua baiskeli. Mpe baiskeli? Umempea? Sawa. Sawa guys, so vitu mingi sana. Sasa hii hakuna white collar job itakulipa. Hakuna. Ati umenyonga tai kwa ofisi, sijui wewe ndio receptionist. Sijui wewe ndio Kenya human resource manager kiango in Kenya. You're wasting your time. Hakuna. Hakuna white collar job sasa hii inalipisha kitu ya maana. Sawa. Hakuna white collar job that is paying in Kenya. Hakuna. Maybe thieving and conmanship. Bas. Kwanza conmanship, big time. Kila mtu ni conman. Kila mtu sasa ni conman, including women. Look at somebody like Rish Kamunge. Wana kina Rish Kamunge wana hit headlines. Lakini bado wana hit headlines, lakini bado watu wanawatumia pesa. People are still sending him money or her money. Na conman inataka pombe kama Peter Kioi. Peter used to be so good in conmanship until alcohol. Okay? Until alcohol came in. Pombe ikamfanyia ile kitu amekuwa useless ma. Pombe ilimfanyia ile kitu. Akakuwa useless maonge, hata akili zake zote zimeenda. Alisema hiyo anaomba usaidizi na hana nini? Na hana network. Sasa mimi siwezi kukusaidia. Hiyo anaomba usaidizi na hana network. Siwezi kumsaidia. Help me please. No, ongea haraka haraka, nataka kutoka saa 5. I have 1, 2, 3 things to do very fast kabla ya siku iishe. Fanya haraka. Fanya haraka bana. Hakuna. So guys, have a good day. Sawa. Nataka kuenda mbali. Sawa. Lavenda, hebu kuja. One second. See, I'm done. Tutaendelea kutoka hapo. Nimemaliza. Unmute usikie nini? Ha? Ni unmute usikie nini? Unataka kusikia mpaka zenye zikuhusu?
Na nataka kuongea pande gesa haraka haraka nimalize chai. Otherwise, wacha nifunge live. Tutapatana jioni. Sawa. Tutapatana jioni.
You
Itakuwa better. Siwezi fungua live tena sasa, naenda mbali. Naenda pahali. Sawa. So kama hujanifollow pia unaweza nifollow kwa hiari yako. Yote followers sikuli, hata sikuli followers. Sawa. So unaweza nifollow tu kwa hiari yako. Otherwise have a good day.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.